Kumekuwa na sintofahamu juu ya sakata la Mohamed Hussein licha ya msemaji Ahmed Ally kulitolea ufafanuzi. Mashabiki wa Simba wamekuwa wakijiuliza, hivi hizi sajili za mabeki ambazo zinaingia ndiyo ina maana Mohamed Hussein anaondoka ndani ya klabu ya Simba Sport? Sasa mambo yako hivi, ninakwenda kukufafanulia kile ambacho kinaendelea kati ya Simba Sport na Mohamed Hussein, lakini pia nitakutajia sajili ambazo zimewafanya mashabiki wengi wa klabu ya Simba kushindwa kuamini kile ambacho alikisema Ahmed Ally, na ni sajili za nguvu kweli kweli. Klabu ya Simba Sport wamekamilisha dili mbili kubwa za usajili. Hizi dili mbili ni za mabeki, lakini kuna usajili wa kiungo mkabaji huyo ambaye pia amejiunga na klabu ya Simba Sport na kuwafanya mashabiki kushindwa kuelewa kwamba Mohamed Hussein atarejea katika kikosi cha Simba baada ya kufuta wasifu wake kama mchezaji wa Simba. Nini kinaendelea hasa? Tunazo taarifa kutoka kwenye vyombo husika na tutakwenda kuzichambua kwa pamoja. Usahau kusubscribe, lakini pia niambie maoni yako kuhusiana na Mohamed Zimbwe Junior. Ni wakati sahihi wa yeye kuondoka ndani ya klabu ya Simba Sport au bado klabu ya Simba tunamhitaji Mohamed Zimbwe Junior? Sasa tunaanza kwa haraka haraka kuelezea swala la Mohamed Hussein na mwisho wa siku tutamalizia sajili ambazo zimekuja hapa. Mtazamaji wangu mmoja ananiambia tuanze na sajili na tumalizie swala la Mohamed Hussein. Vyote ni sawa, tutataja sajili zote kwa haraka haraka na tutamalizia swala la Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Sasa Simba Sport wamekamilisha madili ya wachezaji wawili. Kwanza ni beki ambaye anacheza upande wa kulia. Huu si upande ambao anacheza Mohamed Zimbwe Junior. Huu ni upande ambao anaocheza Shomari Kapombe. Ni beki kutoka katika klabu ya ASEC Mimosas. Hapa namzungumzia bwana mdogo Tete mwenye umri wa miaka 25 aliyewafanya klabu ya ASEC Mimosas kumsahau Kouassi Attohoula. Lakini huu usajili hauhusishwi kabisa na swala la Mohamed Zimbwe Junior kuondoka, kwa sababu Zimbwe Junior amekamilisha mkataba wake ndani ya klabu ya Simba Sport. Sasa hizi propaganda zinazoendelea, hii ni ile kuwaonesha klabu ya Simba kwamba yanabidi kufanya haraka kumpa mkataba mpya au aweze kuondoka. Lakini taarifa kubwa iliyopo hadi sasa kutoka katika chombo kinachoaminika ni kwamba Mohamed Zimbwe Junior is here to stay, yani anabaki ndani ya klabu ya Simba Sport, haendi popote Zimbwe Junior, na ndo maana klabu ya Simba wanaendelea kujiimarisha, hawana pressure kabisa, kwa sababu Zimbwe Junior yeye ni mali ya klabu ya Simba hadi kufikia sasa. Lakini ile ilifutwa kwa sababu hakuwa kweli na mkataba ndani na klabu ya Simba Sport. Huyu Simba wameshampa ofa ile aliyokuwa anaitaka na ilifutwa ile kwa sababu halikuwa hajapewa kile ambacho anakitaka. Simba wamempa thamani ile ambayo yeye anaitaka, ndio maana hana baki katika klabu ya Simba Sport. Sasa usajili mwingine wa beki ni huyu hapa bwana mdogo toka katika taifa la South Africa, anaitwa Tyler Smith. Ni beki mdogo, ni beki mwenye uwezo mkubwa, hajacheza senior league lakini amecheza michuano ya taifa ya under 20 ambayo imempa experience kubwa mno, ambayo michuano hiyo imemfanya ajulikane kimataifa, na ndo maana klabu ya Simba wamemchukua, na si kazi ndogo. Nikiambia ni beki kinda, ni beki ambaye halitakiwa na klabu ya ASEC Mimosas, ni beki ambaye ametakiwa na klabu ya Pyramids, ni beki ambaye ametakiwa na klabu ya Mamelodi Sundowns. Lakini hizi zote ukitoa ASEC Mimosas na Simba Sport, hizi klabu zingine zote walitaka kumpa mkataba wa mkopo wa miaka 4, lakini misimu miwili au msimu mmoja aende nje ya ligi ndogo, aende kwenye championship au aende kwenye timu ndogo ambazo zina pressure, wampeleke kwa mkopo ili akaongeze experience. Akasema big no experience, yeye anataki experience kubwa, anahitaji game time kwa sababu anaamini kwenye kiwango chake. Ndio maana klabu ya Simba wakampiku ASEC Mimosas na kumchukua bwana mdogo tu.
Subiri tuone kitu gani anakuja kukileta, kwa sababu kuna mashabiki ambao wamekuwa wakikosoa usajili wa beki huyu kitasa. Ngoja tuone kipi ambacho kinakwenda kutokea ndani ya klabu ya Simba Sport. Lakini swala la Mohamed Junior si swala dogo, ni swala ambalo viongozi wamekaa na wanabidi kutafakari kujua ni kwa jinsi gani Simba Sport wanamhitaji Mohamed Zimbwe Junior. Usisahau kusubscribe, lakini niambie kwenye comment hapo, wewe unahisi Mohamed Zimbwe Junior anastahili kuendelea kubaki ndani ya klabu ya Simba Sport na anastahili kuendelea kuwa kapteni wa klabu ya Simba Sport kwa miaka yote ambayo amejitoa na klabu ya Simba? Sisi mashabiki wa Simba tunasema inabidi abakie kuwapa experience wachezaji wengine, lakini pia abakie kwa ajili ya kuisaidia klabu ya Simba Sport kufikia malengo yake. Na hayo ndio nipo nayo kwa siku ya leo. Subscribe ndio itakuwa zawadi na furaha kwangu. Usisahau kusubscribe. Asante sana, asante sana.